Karibu katika michezo ya duniani leo, na tunaanzia moja kwa moja nchini Brazil katika michuano ya Copa America. Uwanja wa kihistoria wa Maracana jijini Rio de Janeiro utakuwa mwenyeji wa mchezo wa mahasimu wa soka la Amerika Kusini, Brazil na Argentina, katika fainali ya Copa America hapo kesho. Brazil yenyewe itakuwa katika mpambano wa kuandika historia nyingine ya kuwa taifa la kwanza kuandaa na kushinda michuano hiyo kwa vipindi viwili mfululizo. Kwa upande wa Argentina yenyewe itakuwa ikijitahidi kuondoa nuksi ya ukame wa ubingwa kwa timu hiyo kwa kipindi cha miaka 28, huku Lionel Messi akiwa anataka kubeba kombe lake la kwanza akiwa na timu ya taifa. Brazil inabebwa na rekodi nzuri dhidi ya hasimu wake Argentina, ambapo timu hizo zimeshakutana na kushinda mara 5 katika hatua hiyo. Lakini kiujumla Argentina ina rekodi nzuri zaidi kwa ujumla ya kukutana katika michuano hiyo, ambapo imeshinda michezo 15 kati ya michezo 33 iliyochezwa. Tukiangalia fainali ya michuano ya Euro 2020, kocha wa Uingereza Gareth Southgate amewaeleza wachezaji wake pamoja na mashabiki kufurahia timu yao kufika hatua ya fainali. Amekumbusha pia kutosahau kuwa bado wana kizuizi kikubwa mbele yao watakapopambana na Italia katika uwanja wa Wembley Jumapili usiku, hasa ikizingatiwa kikosi cha Italia chini ya Roberto Mancini kimeshashinda michezo yake 33 mfululizo. Italia ina uzoefu mkubwa katika hatua hiyo, na hii itakuwa ni fainali ya 10 na ya 4 katika michuano ya Ulaya, huku ikiwa imeshachukua ubingwa wa dunia mara 4. Kwa upande wa Uingereza itakuwa ikisaka kombe lake la kwanza baada ya kupita miaka mingi, licha ya kuwa na ligi maarufu zaidi duniani ya EPL. Katika NBA, licha ya Giannis Antetokounmpo kuifungia timu yake ya Milwaukee Bucks pointi 42 katika mchezo wa pili wa fainali ya NBA, Phoenix Suns haikushindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani na kuandikisha ushindi wa pili mfululizo wa michezo ya fainali kwa pointi 118 kwa 108. Antetokounmpo ambaye ni mchezaji bora wa misimu miwili iliyopita ya ligi ya NBA amefanikiwa kuyashinda majeraha ya goti na kucheza fainali huku akiandikisha rebound 12 pamoja na pointi hizo 42. Timu ya Milwaukee itakuwa mwenyeji wa mchezo wa tatu utakaopigwa Jumapili. Suns inapambana kushinda taji lake la kwanza katika kipindi cha miaka 53 ya kuwepo kwake. Mchezaji nambari 1 katika viwango vya tennis kwa wanawake Ashleigh Barty atacheza na mchezaji kutoka Czech Karolina Pliskova ambaye aliwekwa katika fungu la 8 katika fainali ya Wimbledon hapo kesho. Barty kutoka Australia alimfunga bingwa wa zamani Angelique Kerber kwa seti 6-3, 7-6 kwa 7-3, ambapo kwa upande wa Karolina Pliskova yeye alipindua meza baada ya kuwa nyuma kwa seti moja na kufanikiwa kumfunga Aryna Sabalenka kwa seti 5-7, 6-4 na 6-3. Hii itakuwa ni fainali ya kwanza ya michuano hiyo kwa wachezaji wote. Hii pia itakuwa ni fainali ya pili kwa Pliskova ya michuano mikubwa, akimaliza katika nafasi ya pili katika mashindano ya US Open ya mwaka 2016, huku Barty ambaye ndiye bingwa wa French Open kwa mwaka wa 2019 akisaka ubingwa wake wa pili wa mashindano makubwa.